I'm done. Wewe tena.
Hivi Aishu ndo mama yako kweli huyu?
Mwanangu, njoo ule mwanaume nilikuelezeaga ile siku.
Mwanangu, sasa nataka tuongee. Unajua mambo ya maisha, maisha imeshakuwa magumu mwanangu. Yaani naweza nikakushauri kwenye haya maisha, tembea kwa akili mama, sio unaona hiki unaenda, unaona hiki unaenda, unaona yani. Ukitaka kufanya jambo lolote niulize ni mama yako. Nawaza umenisikia ninachokiongea mama.
Nakusikiliza mama. Ndio.
Yaani nataka uwe mtoto ambaye kila mtu hakikuona anasema yule mtoto kafunzwa. Umenielewa mama?
Nakuelewa mama.
Ehe. Yaani isitokee nikuje kwa waje hapa watu waanze kuniambia eti mtoto wa fulani yuko hivi, yuko hivi. Hapana. Yaani nataka uwe mtoto mwenye, yaani kesho uniheshimishe mimi na baba yako mama.
Nakusikia mama.
Maana dunia ya sasa imeshaharibika. Umenielewa?
Sio mama.
Aya, niambie mambo ya shuleni kwenu.
Ila pesa tu mamangu. Yaani jana sikusoma, nilirudia hapa nikamkutana baba yuko, nikamwambia kisha wamenifukuza shuleni, akaniambia subiri uje mtaongelea kesho, nione kama utanipa pesa niende nipe shuleni kweli.
Oh. Basi sawa, tumsubiri babako aje.
Na baba ndio anakuja.
Babako?
Sasa mke wangu, mbona unatafuta wallet yangu sioni?
Bebe wangu.
Umeiweka wapi?
Ah, yuko chumbani huko mume wangu.
Mimi nitafuta sioni.
Aya, ndio hivyo mwanangu.
Ah, mama mwanangu, kwema.
Wewe mume wangu.
Unasemaje? Sasa naona umetulia mama na mtoto mko mnapanga ya kupanga au mnataka kupindua nyumba?
Ah, tumetulia. Tunaongea tu mambo ya kawaida mume wangu. Yeah.
Basi mimi nilikuwa nataka nichomoke. Kuna nafasi ambayo nilikuwa nataka niende kule kwa mzee nani, mzee Fakulala. Nataka niende nikamwona, lakini tena kuna kitu ambacho nimesahau mke wangu. Kuna kitu ambacho nimesahau tena nakikumbuka sasa hivi. Leo tuko na ujio hapa.
Eh?
Na ujio wenyewe ni wa kheri. Najua binti yetu ameshakuwa mtu mzima. Sasa nafasi ambapo amefikia inalazimika tu apate mchumba wa kumuoa.
Ndio mume wangu.
Sasa na mchumba mwenyewe amejitokeza. Mchumba mwenyewe namuamini kabisa. Unajua mimi siwezi kumpeleka mtoto wangu fasi ambapo sio sahihi. Mtu mwenyewe kuna fedha zake na ana dispenser yake ambayo anauzisha madawa.
Aha.
Mtu kuna hela. Natumai unamfahamu ni nani? Dr. Da Silva. Dr. Da Silva.
Mume wangu mbona simkumbuki?
Mbona mkumbuki Dr. Da Silva?
Sikumbuki.
Acha sasa nikukumbushe. Unakumbuka kipindi kimoja ambapo mimi niliumwa?
Eh, nakumbuka.
Unanisikia, mkanipeleka hospitalini. Yule ambaye alinifanyia matibabu mimi ndio Dr. Da Silva yule pale.
Ah, ndo nakumbuka sasa mume wangu.
Unaona sasa hospitali yake sasa yenyewe ile ni hospitali yake ile ambayo iko pale ni hospitali yake ile. Unaona?
Bonge la hospitali mume wangu.
Pale kuna maokoto, mtoto wangu anaenda kuishi fasi pazuri paraha so
Kuna yaani mwanangu unaenda sehemu pazuri wewe. Ana hela yule. Mume wangu kwani ninavyomwamini.
Kizani wenyewe hao.
Nenda kafungue mlango.
Kafungue kwanza.
Majirani huko sio hapa.
Mi hapa bwana, nenda kafungue mlango.
Nenda ufungue mlango.
Ah.
Alafu mwanao anakuwa mbishi sana. Wewe ndio unamfanya anakuwa hivi wewe. Kijana, karibu karibu.
Karibu baba.
Asante, asante. Asante, asante.
Karibu.
Wazima lakini.
Marhaba sana. Karibu karibu sana.
Hamjambo wazee wangu.
Hatujambo, karibu sana baba.
Hatujambo bwana, karibu.
Asante, asante.
Kwema.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Sijui nyinyi hapa nyumbani mnaendeleaje?
Sisi wazima kabisa, tunasalimika. Kijana, karibu sana hapa ndo nyumbani.
Naam. Asante, asante.
Jisikie uko huru.
Ndio.
Mke wangu ndio ule mhusika huyu.
Mume wangu.
Oh, baba karibu sana. Yaani jisikie uko nyumbani.
Asante, asante. Ndio mama, asante.
Ah, tunafurahi kuona.
Nadhani unamjua mama yako.
Asante. Nakumbuka siku ile hospitali naye alikuwepo.
Yeah.
Baba, nadhani ulikuwa umeshawaeleza jambo lote kwa
Yaani ndio tulikuwa kwenye mada husika. Yaani wewe unafika, unagonga. Sisi ndio tuko tunamalizia malizia kwa kuongea kuhusiana na maswala.
Eh.
Unaona, sasa mwanangu usiwe na hofu. Hapo umefika kabisa, hakuna matatizo yoyote na mhusika mwenyewe nadhani hana matatizo. Hana matatizo kwa kweli, kwa maana hawezi kutupinga sisi wazazi wake. Hawezi kutupinga kwa kweli. Riziki,
Nakusikiliza baba.
Kaa vizuri kwanza.
nadhani unamfahamu ndo Da Silva ndio huyo hapo.
Mimi simfahamu.
Unasema?
Simfahamu.
Haumfahamu?
Mimi ndo mara ya kwanza mimi namuona baba, nakuuliza mimi simfahamu.
Pengine baba, ni muda mrefu tangu kipindi kile uje hospitali, nahisi atakuwa so unajua tena watoto masomo na nini, huenda atakuwa ameshasahau.
Hey. Yeah. Ni siku nyingi sana baba.
Basi ndio hivyo mwanangu, nadhani ni kuangalia masuala gisi atakavyokwenda, uangalie gisi tutaweza tukaonana na wazazi wako, kusema tuweze kuangalia gisi ya mikakati ya kupangilia hayo mambo.
Kabla sijakata kauli baba, mi nimeshaandaa watu wangu na wiki ijayo tu wanaweza wakafanya harakati za kuleta posa ili jambo liweze kwenda haraka.
Unasikia?
Safi sana mume wangu.
Ndio watu wenye pesa hao.
Unaona?
Unaona?
Hey, baba.
Basi
Baba mimi sitaki. Mimi sitaolewa.
unasema nini? Eh?
Patisha aibu mama, usipatishe aibu.
Acha hivyo mama, mimi sitaki. Makuu jirani wamepata kipi cha kueleza.
Uko unasema nini wewe mtu mwanamke? Manake mimi nasema na wewe unasema.
Mimi sijasema baba, sijasema.
Sasa unasemaje?
Mimi nimesema mimi hawezi nichagulia mwanaume mie sipendi. Mimi peke ifale mimi napenda. Basi utanichagulia baba.
Unataka ndoka ukote vile vikojozi vya kule ndio nilete kwa nyumba yangu mimi.
Yaani baba mimi sitaki, mimi sitaki.
Mimi nimeshakwambia hivi.
Mimi hautanichagulia. Mimi nishasema mimi sitaki bwana.
Riziki.
Ah, mimi sitaki baba. Ah.
Riziki.
Mume wangu kaa chini, kaa chini mume wangu, kaa chini.
Sikiliza baba, tafadhali punguza jazba.
Unaona kila siku nakwambia unaona mimi unafanya
Mzee, punguza
Mume wangu kaa chini,
mtoto mdogo unafanya.
jazba.
punguza jazba mume wangu.
Punguza jazba mzee. Punguza jazba.
Baba, utatusamehe kwa mambo yametokea. Ila natumaini tutaweka sawa tu, wala usiwe na hofu.
Ni kifupi mzee, labda tu mimi niwatoe hofu niseme kwamba pengine mwenye makosa ni mimi. Mwenye makosa ni mimi kwa sababu huenda nimechagua sehemu ambayo sio sahihi.
Hapana mwanangu, usiseme hivyo.
Hapana babangu, hapana.
Maana unaona vile vitu vinakwambia kila siku. Kila siku nakwambia kwa mtoto wako. Unaona angalia kwanza tu amekaa mbele, mimi nimekuwa anavaa suruali. Eh? Kila siku nakwambia kusoma maswala.
Mzee,
Unaona huyu ukosefu wa adabu anafanya hapa mbele ya mgeni, lakini mheshimiwa kama huyu hapa.
sikiliza mzee wangu. Sikiliza mzee wangu.
Baba, sisi tunakuomba baba, tunakuomba acha hasira, acha hasira. Mimi niko nitaangalia jinsi gani nitavyo yarekebisha.
Mimi nahisi ni vyema yeye kama mwanadamu mngempa nafasi yake akaishi kwenye hisia zake.
Sawa, hawezi kutupelekesha sisi, ndio wazazi wake tumemzaa sisi. Mimi nakuomba baba yangu, nakuomba unipe muda wa siku ya leo, afu mimi niongee naye taratibu, najua mambo yatakuwa sawa. Unanisikia? Nakuomba kabisa.
Basi mzee, mimi naona niwaache sababu hilo limepita.
Lakini usiende na hasira mwanangu, usiende.
Mimi nasubiria tu mrejesho kutoka kwako, jinsi utakavyoniambia ndio kusema mimi nitakavyochukua.
Sawa mwanangu, nashukuru, lakini usichukie mwanangu.
Mimi naona niwaache. Msiwe na wala bila kinyongo chochote mzee wangu.
Hapa ni nyumbani, karibu tena.
Karibu sana mwanangu.
Asante sana. Mbaki salama mzee wangu.
Haya baba, safari njema.
Karibu tena.
Haya, shukrani.
Haya. Mtoto kaniaibisha huyu.
Unaona vitu ninakwambia kila siku, unaviona? Unaviona? Sasa nikwambie kitu kimoja. Kama mtoto wako akuolewa na huyu, kama akuolewa na huyu utafunga wewe na mtoto wako sioni hapa, sitaki waona. Ndio nimeshakwambia hivyo.
Huyu mtoto jamani, mbona ananiaibisha? Ah, mwanangu, umeshatoka nje usikie habari ziko huko nje.
Niambie.
Yeah. Kwanza kaa. Afu Nikwambie habari vizuri na nilikuwa na mimba, si hivyo mwanangu? Ehe. Sasa taratibu basi. Taratibu zinawasha.
Huyu mama anajua suka. Si ndio maana nilikuwa kwambia mama mimi sasa nitakomalisha nywele yangu.
Asubuhi sijaku.
Tamlomba baba pesa niende nisukiwe na mimi. Kama hivi hivi.
Yeah.
Unaona kama tukitembea njiani mimi nakuwa kama mzee wa jeni.
Siona mimi bado mbichi mbichi, ndio maana babako kanipenda. Yeah.
Na ndio maana napenda usukie
Yaani babako huyu kipindi alipokuwa kijana.
Baba atazeeka lakini anapenda.
Babako anapenda vitu vizuri vizuri alipokuwa kijana sasa. Yo, alikuwa anakuja nyumbani kwetu kila siku anagonga.
Baba ashawahi kuniambia sasa wewe ulikuwa unaenda kumfuata. Tena kwa msikilia wivu mama.
Yo, ndio alivyokuambia hivyo. Atafanya vizuri basi. Riziki. Mwanangu una nini? Riziki. Una nini mwanangu?
Mama.
Una nini mtoto wangu? Basi inuka kwanza, inuka, inuka kwanza, inuka. Taratibu. Hebu nitizame vizuri. Riziki, una mimba?
Mimi sina mimba mama.
Naomba niangalie vizuri.
Sina mimba. Haki ya Mungu mamangu sina mimba.
Mimi ni mtu mzima kwako. Kama na mimi nimeshika mimba ili nikuzaa wewe.
Mimba?
Mama.
Mimba kwangu mimi? Eh?
Mimi sina mimba.
Riziki, wewe ngoja nakuja. Nakuja. Kwangu mimi mimba. Ndani kwangu. Mke wangu. Haya mimi nimesikia. Nasikia unasema mimba. Ni Riziki ndio iko na mimba ama? Eh? Si nilikuwa nakuuliza wewe.
Ndiyo mume wangu.
Hii si aibu hii. Eh? Wewe. Ile mama yako anasema ni kweli?
Mimi sina mimba.
Mtani wewe jamani. Gisi nime Riziki. Eh? Leo hii Riziki wewe unaniletea mimi mimba kwangu.
Mimi sina mimba baba.
Kwangu kweli Riziki mimba. Haya ni kweli kuna Riziki.
Mume wangu, mimi sina mimba.
Hivi watanishikaje majirani mimi weye Riziki? Nimekuwa najisifia mimi kwa rafiki zangu, mimi mtoto wangu namlea vizuri kwenye mazingira mazuri. Sasa sikiza nikwambie. Kanuni za kwangu unazifahamu vizuri sana. Unanisikia? Kanuni za kwangu unazifahamu vizuri sana. Nisubiri nakuja.
Riziki, babako atakuua. Riziki, umefanya nini mwanangu? Kwani umefanya hivi mama? Ah. Si baba leo huyu. Mwanangu na
Mama niseme kwa baba, mama.
Sitaki kuongea mengi. Sitaki kuongea mengi.
mume wangu. Mume wangu.
Sitaki kuongea mengi.
Mume wangu, naomba msamehe mume wangu. Naomba msamehe.
Utamfuata nyuma.
Naomba nisamehe mume wangu.
Utamfuata nyuma.
Atenda wapi mume wangu? Naomba msamehe.
Pita hapa.
Naomba msamehe.
We. We.
Babangu, ngoja baba.
Mume wangu.
Baba.
Mume wangu, naomba msamehe mume wangu.
Babangu.
Mume wangu, naomba
Babangu. Baba,
msamehe.
Na ukoma kufika hapa kwangu mimi. Sahau kama ulikuwa na wazazi. Na unataka kumfuata. Unataka kumfuata? Kule. Kule anasema kule. Wewe kule. Mimba kwangu. Kwangu mimi mimba.
Baba.
Wewe usikii nilikuwa nakwambia? Hausikii?
Baba.
Nimeshakwambia toka mbele ya mlango wangu, sitakuitia polisi hapa. Nimeshakwambia toka Riziki.
Baba. Nisamehe babangu.
Na viatu vyako wewe chukua. Sitaki kuona kwangu.
Ma.
Inakuwaje? Mbona hivyo?
Nimefukuzwa nyumbani.
Mfukuzwa nyumbani, mbona mabegi? Mimi nadhani una safari. Kulikoni?
Kuna mimba yako.
Una mimba? Ah. Hiyo mimba mimi na wewe mimba tumeongea toka lini?
Wewe unaweza kuniambia hivyo mimi nimefukuzwa nyumbani na mimba yako, unaniambia sasa mimba imetokea wapi?
Ah, no, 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 mambo ya mimba hapana. Mimi na wewe tujaongea vitu vya mimba. Sina programu za kuwa na watoto bado, muda wangu bado.
Acha hivyo bwana, acha kunitania mimi. Kwetu wamenifukuza niko na mimba yako.
Anakwambia kweli mimba sio yangu hiyo. Kama ndo kitu ambacho ulichoniitia naona.
Kisha ni nani? Kisha mimba ni ya nani? Kisha mimba ni ya nani?
Ah, mimi ah, no, no, sio sikujua, sio yangu lakini chukua.
Mimi sina mwingine mwanaume zaidi yako, mimi sikuache.
No, no. Ah, chukua begi yako. Habari za mimba mimi na wewe hatujaongea kitu kama hicho. Eh? Mimi na wewe ilikuwa ni kuenjoy tu. Vipi unaletea mimba leo inakuaje?
Kwanza umenitolea usichana wangu alafu unaniambia hivyo.
Sasa usichana wako mimi na wewe hatujaongea mambo ya mimba, usichana na mambo ya mimba viko vitu za tofauti bana.
Mbona ulikuwa unaniambia nikibeba mimba huwezi kunikataa?
Eh? Ah, no, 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 hapana, hapana kabisa. Utoka hata kwenye gari langu unanichafulia gari, naona ungeenda tu ungetoka tu.
Naomba unisamehe, kumbuka maneno ulikuwa unaniambia.
Ah, no, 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 hapana, hapana, hapana. Please, no, no, no. Mambo ya mimba hapana, samahani sana eh. Samahani hatujaelewana hivyo, bye.
Kumbuka mapenzi ulikuwa unaniambia.
Ah, no, no, habari za mimba nishakwambia, achana na mimi bana, achana na mimi.
Oh.
Umeona, usirudi kunitafuta tena.
Karibu, nikusaidie nini?
Shikamoo kaka.
Marhaba.
Kaka, niko na shida.
Una tatizo gani dada? Hmm?
Mi naumwa.
Mhm. Kuwa muwazi, kuwa muwazi. Unaumwa nini?
Kaka, ninatafuta dawa ya yaani kiongea sina, hakuna makosa.
Hakuna makosa.
Kaka, utanisaidia kweli?
Tunauza dawa, hakuna makosa, naweza kusaidia dadangu. Kuwa muwazi.
Kaka, natafuta dawa kutosha mimba.
Dadangu. Dadangu, kutosha mimba. Kwa nini sasa unataka kutosha mimba?
Nimeshindwa, nataka nikuelezee vipi kakaangu.
Niambie dadangu. Mbona unalia? Usilie. Niambie shida yako, nitakusaidia. Kwa nini sasa umeamua maamuzi ya kuuza dawa kutoa mimba dadangu?
Nina matatizo kakaangu.
Unaweza kunieleza matatizo yako dada?
Hapa na ujauzito. Alafu mama babangu amenifukuza nyumbani, sina kwa kwenda. Mimi naona tu nitoshe ujauzito. Na hata hivyo nilikuwa ningali nasoma.
Hapana. Hapana dada, solution sio kutoa. Solution sio kutoa. Ila usilie. Nitizame kwanza dadangu, usilie. Hilo kitu kinatokea kila mwanamke. Hilo jambo linatokea kila mwanamke.
Yaani kaka, naona shida, sina kwa kwenda na ujauzito. Nani anaweza kunisaidia na ujauzito eh?
Dadangu, nitakusaidia. Eh?
Yaani kweli
Nitakusaidia kivipi? Nina kwangu, utakuja kuishi kwangu dadangu. Nina nyumba kubwa.
Kakaangu, Mungu akubariki baba, Mungu akubariki kakaangu, Mungu akubariki.
Usipige magoti, shimama. Usipige magoti, nakuomba usipige magoti, shimama.
Mungu
Nitakusaidia, lakini hiyo mimba naomba usitoe, utakuja kuishi kwangu. Kama kwenu nikufukuza, utakuja kuishi kwangu.
Mungu atakusaidia kakaangu, maana Mungu akubariki babangu, Mungu akusaidie kaka.
Sawa? Sawa dadangu.
Naomba shukrani kabisa, sina cha kukupa kakaangu.
Sawa. Usipige magoti. Usipige magoti. Naomba keti pale. Keti pale, nitakusaidia nikitoka kazini.
Hapa.
Sawa, keti hapa dadangu. Sawa. Usilii tena, nakuomba usilii.